Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo tunakwenda kujifunza kichwa jumbe unaosema kwamba usiangalie nyuma. Usiangalie nyuma. Roho Mtakatifu akakuhudumia kwenye mafundisho. Mungu akaseme na maisha yako, Mungu akaseme na nafsi yako kwenye mafundisho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Katika maisha usikubali kurudi nyuma. Usikubali kuangalia nyuma. Usikubali kuangalia nyuma. Changamoto yoyote utakayokutana nayo isikufanye ukate tamaa, isikufanye ukarudi nyuma, isikufanye ukaangalia nyuma. Songa mbele, songa mbele, songa mbele. Yamkini hiyo changamoto inaweza kukupunguzia spidi yake. Cha msingi, songa mbele. Kama huwezi kukimbia, tembea, na kama huwezi kutembea, basi tambaa. Cha msingi, songa mbele. Haijalishi unakutana na ugumu gani, haijalishi unakutana na changamoto gani. Cha msingi, jitahidi kusonga mbele, hata kama hatua zako ni ndogo. Cha msingi unapiga hatua, cha msingi unapiga hatua, usiangalie nyuma. Paulo anasema kwamba ninatenda jambo moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma na nikiyachuchumilia yaliyopo mbele, nikiyachuchumilia yaliyopo mbele. Haijalishi unakutana na ugumu gani, haijalishi unakutana na changamoto gani, usikubali kuangalia nyuma, usikubali kurudi nyuma. Wana wa Israeli walipokutana na magumu, pamoja na kuwa walikuwa wameahidiwa nchi nzuri inayotiririka maziwa na asali, walitamani tena kurudi Misri. Usitamani kurudi Misri, songa mbele, songa mbele. Jambo moja tu lifanye, sahau yaliyo nyuma, chuchumilia yaliyo mbele. Huko mbele kuna mambo mazuri zaidi, huko mbele kuna mambo mazuri zaidi. Songa mbele, usirudi nyuma. Umeingia kwa Yesu, umeingia kwenye wokovu, usitamani tena kuwa mpagani, usitamani tena kurudi Misri, usitamani tena kurudi kule ulikotoka. Songa mbele, songa mbele, songa mbele, usitamani kurudi nyuma. Tunaposoma kwenye Kutoka 14:15, Kutoka 14:15 asema Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Na mimi ninakwambia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, endelea mbele, endelea mbele. Neema ya kusonga mbele na iwe juu yako, neema ya kusonga mbele na iwe juu yako. Kila mpango wa adui wa kukurudisha nyuma, huo mpango na uharibike katika jina la Yesu. Kila nguvu ya adui inayotaka kukurudisha nyuma ivunjike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya. Bwana naziimarishe hatua zako katika jina la Yesu. Bwana naziimarishe hatua zako kwenda mbele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Huwezi kusonga mbele endapo unaanza kuangalia nyuma, unaanza kutafakari mambo ya nyuma. Fanya jambo moja tu, sahau yaliyopita, chuchumilia yaliyo mbele. Paulo akasema, sijidhania kwamba mimi nimekwisha kufika, lakini nafanya jambo moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Sahau yaliyo nyuma, chuchumilia yaliyo mbele. Mungu anataka tusonge mbele. Mungu anataka tusonge mbele. Endelea mbele, endelea mbele, usiangalie nyuma na wala usirudi nyuma. Endelea mbele, endelea, songa mbele na wokovu. Changamoto unazozipitia, magumu unayopitia, makina Goliath, majitu unayokutana nayo, Mungu yuko pamoja na wewe, atakupigania na wewe utanyamaza kimya, na wewe utanyamaza kimya. Hayo majitu unayoona, hivi vipingamizi unavyoviona, hautaviona tena, hautaviona tena, maana Bwana atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Tunaposoma kwenye Luka 9:62 anasema mtu akamwambia mtu aliyetia mkono, Luka 9:62, Luka 9:62, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai katika ufalme wa Mungu, hafai katika ufalme wa Mungu. Usiangalie nyuma, songa mbele. Usiangalie nyuma, songa mbele. Umeingia kwenye ufalme wa Mungu, usiangalie nyuma, songa mbele. Usiangalie nyuma, songa mbele. Sasa mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai katika ufalme wa Mungu. Umeamua kwamba unakwenda shambani, Usiangalie nyuma, songa mbele. Umeingia kwa Yesu, usiangalie nyuma, songa mbele na Yesu. Songa mbele na Yesu. Simama katika wokovu. Piga vita vilivyo vizuri vya imani. Piga vita vizuri vilivyo vya imani. Mwisho wako utakuwa ni mzuri. Mungu akubariki katika mafundisho haya. Usiangalie nyuma. Ukiangalia nyuma, hautapiga hatua, utabaki pale pale. Mke wa Lutu aliangalia nyuma, akawa jiwe la chumvi, akawa jiwe la chumvi, hakusonga mbele. Vivyo hivyo tunavyoangalia nyuma, hatuwezi kusonga mbele. Hajalishi ni kelele gani unazozisikia nyuma yako, hajalishi ni vitu gani unavyovisikia nyuma yako, wewe usiangalie nyuma, songa mbele. Lutu aliposikia kelele za watu wa Sodoma, aligeuka nyuma. Kwenye maisha kuna kelele nyingi, kuna kelele nyingi. Kuna watu watakukatisha tamaa, kuna watu watakusema, watakuvunja moyo. Usisikilize sauti zao, usigeuke na kuangalia. Wewe angalia mbele, wewe angalia mbele, wewe angalia mbele, usiangalie nyuma, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya na kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe, na Roho Mtakatifu akuwezeshe kusonga mbele. Roho Mtakatifu akupe neema ya kuchuchumilia yaliyo mbele, kusahau yaliyo nyuma na kuchuchumilia yaliyo mbele, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kila mpango wa adui wa kuvunja moyo, kila mpango wa adui wa kukatisha tamaa usambaratike kuanzia sasa katika jina la Yesu. Neema ya kuangalia mbele na iwe juu yako, neema ya kuendelea mbele na iwe juu yako, upako wa kuendelea mbele na uwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen.